Usafiri wa ndege ukiwa umeng'oa nanga leo, ni dhahiri shairi kuwa anga iko shwari kwa safari za kimataifa. Hata hivyo, baada ya Kenya kufeli kujumuisha taifa la Tanzania katika orodha ya mataifa ambayo yataruhusiwa kuingia na kutoka nchini, taifa la Tanzania kupitia kwa barua lilisema limefutilia mbali safari za ndege za shirika la Kenya Airways katika anga ya Tanzania. Waziri wa uchukuzi James Macharia, hata hivyo, akisema hakuna mgogoro wa mataifa haya mawili.
Kenya has never banned flights from Tanzania. Kenya has never banned travelers from Tanzania. What we have done is to indicate certain health related protocols of people arriving from various countries.
Macharia amesema serikali ya Kenya haijapiga marufuku safari za ndege kutoka nchi yoyote kutua kwenye ardhi yake. Akizungumza katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Macharia amesema kuwa ndege za Tanzania hazijapigwa marufuku. Kufuatia barua hiyo, Waziri Macharia amesema kuwa orodha ya safari za ndege zitakazotua itakuwa inaangaliwa mara kwa mara.
We are reviewing in terms of countries which will be coming here and with passengers exempt from quarantine.
Uhusiano baina ya Kenya na Tanzania katika siku za hivi karibuni umeonekana kuwa mbaya na kuzidishwa na hatua ya serikali ya Kenya kufunga mipaka yake na Tanzania ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Waziri wa uchukuzi amesema kuwa amezungumza na mwenzake wa Tanzania Isack Kamwelwe kuhusu uhusiano wa nchi hizi mbili na kuwa agizo la Tanzania litapitiwa tena hivi karibuni.
So I'd like to confirm we did agree with the Minister for Transport for Tanzania. We shall be making this announcement that indeed we've met by virtual meeting this morning, and we have agreed on all issues, and that advisory which was given by Tanzania Civil Aviation Authority yesterday, we believe by end of the day it will be reversed with regard to the Kenya Airways flights from here to Tanzania.
Joash Onsare, TV47, Nairobi.